Ndugu zangu katika Kristo, leo tunaadhimisha sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Hii ndiyo sikukuu ya mwisho katika kalenda ya mwaka wa kiliturujia kabla ya kuanza kipindi cha Majilio. Leo tunatafakari juu ya ufalme wa Kristo ambao ni tofauti kabisa na falme za dunia. Ufalme huu wa Kristo ni ufalme wa upendo, haki, amani, ukweli na huruma na huduma kwa watu wake. Na hivi basi, kabla tujaendelea, hebu tujikumbushe kidogo juu ya historia ya sherehe hizi za Yesu Kristo mfalme. Chanzo cha sikukuu. Sikukuu hii ilianzishwa na Papa Pius wa 11 mwaka 1925 kupitia waraka wake wa Quas Primas. Ndugu zangu waamini, leo katika somo la kwanza, Samueli wa pili sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 3, Daudi akitawazwa kuwa mfalme wa Israeli, na Waisraeli wenyewe wanamhakikishia na wanakiri kwamba Kristo yeye ndiye mifupa yao na nyama yao. Na hivi basi Kristo mfalme ni kwa ajili ya watu. Daudi alikuwa mfalme aliyeitwa na Mungu akapakwa mafuta kuongoza watu kwa haki. Huu ni mfano wa Kristo ambaye ni mfalme aliyechaguliwa na Mungu kuleta amani ya milele. Hata katika Zaburi tumeona kwa furaha ya kwenda kwa Bwana na kutazama Yerusalemu, mji wa amani. Kristo kama mfalme anatuongoza kwenye Yerusalemu mpya, mbingu na dunia mpya. Na katika somo la pili pia tunaona waraka wa pili kwa Kolosai inaelezwa kinagaubaga sura ya kwanza aya ya 12 mpaka 20 kwamba Kristo huyu ambaye ni mfalme ametukomboa kutoka mamlaka ya giza. Yeye pia ni picha ya Mungu asiyeonekana. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Huyu ndio mfalme Kristo. Na somo hili linatufundisha kuwa Kristo ndiye kitovu cha uumbaji, historia na wokovu wa mwanadamu. Na katika Injili ya Luka sura ya 23 aya 35 mpaka 43 tunaona Yesu ambaye yuko msalabani na wezi wawili pembeni. Injili leo inatuonyesha Kristo akiwa mfano wa kipekee wa mfalme. Yuko msalabani, si kwenye kiti cha kifahari. Anaonekana dhaifu, lakini anawatawala kwa upendo. Watu wanamdhihaki, jikomboe mwenyewe kama wewe ni mfalme. Mwizi mwema anamwambia Yesu, nikumbuke unapoingia katika ufalme wako. Na Kristo anamjibu, huu ndio mwenendo wa mfalme ambaye si wa kidunia. Kristo anamjibu yule mwizi mwema kwamba leo utakuwa pamoja nami peponi. Ndugu zangu wa Kristo, tujiulize maswali ya msingi. Sisi mfalme wetu ni nani? Katika familia zetu mfalme wetu ni nani? Katika jumuiya zetu mfalme wetu ni nani? Na mfalme huyu ambaye tunaye ni mfalme ambaye na anaongoza kwa matakwa ya watu wanaowaongoza kama mfalme Daudi, au ni wafalme wanaotumia mabavu? Je, mfalme wako ni mfalme wa fedha, biashara, mahusiano au fikra zako? Kristo anatukumbusha kwamba ni lazima tuwe wafalme, lakini yeye ndiye mfalme wa amani, kitovu cha amani. Katika dunia yenye vita, migogoro, chuki, umaskini na rushwa, Kristo anakuja kama mfalme wa amani, haki, upendo na umoja.
Nchi zetu Tanzania na Afrika leo zinahitaji mfalme wa mtindo huu kuliko wakati mwingine wowote, ili Kristo mfalme aonyeshe huruma kwa wanaoteseka, aonyeshe upendo kwa wanaokosa upendo, kama vile ambavyo Kristo alimuonea huruma yule mwizi aliyekuwa anakaribia kufa. Alipokea wokovu wa mwisho kwa sababu alitubu. Hii inatuonyesha kuwa hakuna aliye mbali na huruma ya Kristo. Wokovu hauchelewi kamwe kwa yeyote anayetubu kwa moyo. Ndugu zangu wa Kristo, tumuombe Mwenyezi Mungu ili aendelee kutulinda sisi waja wake, tuwe watu wa amani, tumpende jirani yetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atubariki na atulinde katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.